Habari za soka letu zinaanzia kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, wakati ambapo wananchi Young Africans walikuwa na kibarua cha kucheza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulikuwa ni wa hatua ya 32 bora kombe la shirikisho la CRDB, mchezo ukimalizika kwa wananchi kupata ushindi wa magoli 7-1. Ulikuwa ni mchezo ambao ulianza kimatani matani, Polisi wakiwa hawajui wananchi wanachokitaka, na dakika ya kwanza tu Mudathir Yahya akaingia kambani kwa kuitanguliza Yanga katika kipindi hicho cha kwanza, lakini baadaye mabao matano yalifuata na hivyo Yanga inaenda mapumziko ikawa tayari imeshamkandika magoli 5-0 kwa maana ya timu ya Polisi Tanzania. Hilo ilikuwa ni bao la kwanza limefungwa dakika ama sekunde ya 30 ya dakika ya kwanza. Huyo ni Mudathir Yahya Bas ambaye alikuwa anaenda kwenye kibendera kuweza kushangilia goli hilo. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Polisi, kama ambavyo watu wengine pengine walikuwa wanadhani kwamba Polisi wangejitutumua kwa wananchi, lakini hali imekuwa ni tofauti. Mimi napendaga mechi za Polisi na wananchi. Sijui.
Alafu wananchi wanashinda. Alafu wananchi wanashinda.
Anawafungaga nyingi,
Wananchi Yanga ake kweli, yani hawajawahi kufurukuta.
anawaonea sana
Yaani sentensi yako ni sentensi, ni tungo tata.
Hapana, hapana.
Yaani unapenda mechi ya wananchi na Polisi au
na Polisi.
Young Africans na Polisi Tanzania.
unapenda Yanga na Polisi Tanzania? Lazima utofautishe.
Kwa sababu
Kuna Yanga alafu kuna Polisi Tanzania.
si ndio wanajiita wananchi?
Alafu kuna wananchi na Polisi.
Yanga wananchi
Young Africans ambao wanajiita wananchi.
ambao ni wanaitwa wananchi.
Yaani akikutana, yani inakuwa kama dabi fulani hivi.
Dabi gani? Dabi mtu anachezea magoli
Dabi gani?
Dabi.
5 6.
Dabi ya kutokea lini ile dabi?
Hii mechi mwanangu
Mangosole usivuruge.
Upinzani mara ya mwisho. Mimi mara ya mwisho kuona Polisi wanatoa upinzani kwa Young Africans.
nilichokuwa
Polisi ilikuwa chini ya Malale 50. Kea.
na ndio ile mechi wamecheza Malaria na kama
Malale toa sare ile mechi. Nafikiri ilikuwa ilichezwa Moshi.
Mechi yao ya mwisho ya kombe la nani walichezea goli
walicheza ushirika.
Ushirika.
5.
Nakumbuka siku kwa kati ya 2-1, 2-1.
Ile mechi 2-1, 2-1, 2-1, 2-1.
Sasa mara ya mwisho Polisi alimfunga Young Africans, Yanga akamfukuza Cedric Kaze.
Si unaona, ndo maana mimi nakwambia napenda sana, ndo maana mimi nakwambia
Mechi ilichezwa Arusha. Hiyo kitambo. Sasa baada ya hapo hawajawahi kuwa tena wapinzani, hawajawahi kufikia tena level hiyo.
ndo wamepigwa saba, ndo wamepigwa saba jana.
Wamepigwa iliyopita wamepigwa 5, hiyo wamepigwa 7.
Sasa unaona
Sasa huyo hapo, huyo hapo sasa kuna upinzani hapo.
Sasa upinzani uko wapi sasa?
kuna upinzani. Wewe mtu anakupiga 5, anakupiga 7. Cheki. Alafu wananchi walivyomaliza wakamuita yule kipa, wakawa wanamshangilia njoo uokote.
Wakampa hela.
Wakampa okote.
Yule kipa wa pili sasa.
Wakamuokotesha yeye wa pili.
Hiyo kwa sababu walipigwa goli 3.
Yule wa pili.
Wakamuokotesha baba njoo uokote.
Mandanda kuokota.
Mandanda saichezea 4.
Sawa.
Unajua kuna namna
Tuanze kutazama huu mchezo.
Yeah.
Tulikuwa tukichombeza mawili matatu kuhusiana na hii mechi kwa sababu mara nyingi Polisi wameonekana kama nguvu yao ni sio kubwa sana pindi ambapo wanacheza na hizi timu ambazo ni giant. Hata walipokuwa kwenye ligi kuu, lakini baada ya kushuka hata huko walipo sasa hivi nadhani pia hata nguvu yao kwenye mpira imekuwa sio ile ambayo watu walikuwa wanatamani kuona taasisi hiyo kubwa ambayo ni ya kiusalama pia ikitoa upinzani mkubwa huku ilipo kwa maana ya championship. Turejee kwenye huu mchezo Rashid Hamis. Young Africans ilivyoanza huu mchezo, dakika ya kwanza tu goli linafungwa sekunde 30 na 30 tuseme.
Yeah.
Ilitoa ishara kwamba kocha wa Polisi ama Polisi kwa ujumla wana mechi ngumu dhidi ya Yanga.
Kwangu mimi nafikiri Polisi hawakuja na mkakati mzuri kukabiliana na Young Africans. Na aina ya Young Africans anavyomlazimisha mpinzani wake kufanya makosa imekuwa ni taswira inayojirudia. Hii kwangu mimi inanionyesha kwamba wapinzani wengi ambao wanakuja kumkabili Young Africans ni kama wanashindwa kureview mechi za Young Africans. Hili akikuonyesha goli la kwanza Mtozi. Umeona ile goli? Umeona, angalia ile kosa analofanya. Umeona ile kosa?
Kosa la kiulinzi.
Yaani hili nataka nikuonyeshe tu kwamba hili ni moja kati ya makosa ya timu nyingi ambazo wanacheza na Young Africans wanalifanya. Mechi iliyopita dhidi ya Cosmopolitan wale, walifungwa goli la namna hii hii. Waliwaplace, wakawanyang'anya yule mpira, akaenda akatoa kwa mchezaji wa Young Africans, kwa Bube, Bube akaran akascore.
Nani?
Buba.
Buba?
Mbuba.
Yes, akaenda akascore. Yani ni mechi zaidi ya tatu kama sio nne. Wapinzani wa Young Africans wengi wana Young, umeona kama yani mpira ulikuwa kwao, wanafanya Wanafanya build up, wakafanyiwa pressing, wakarudisha mpira kwenye eneo lao pasipokuwa na tahadhari.
Unafanyiwa pressing.
Maana hawakuwa na tahadhari. Yaani alirudisha mpira hakuwa na tahadhari. Alivyorudisha, kumbe Young Africans wapo kwenye mkakati. Yaani ule mpira Young Africans wanavyoiba, sio kwamba wanaiba kwa bahati mbaya. Yaani wanajua namna ambavyo wakati wanawa place, wanajua kabisa kuna mmoja wanaoenda kuweka kwenye blind side, alafu wewe ukimwangalia mara moja bila kuweka umakini, maanake ule mpira utakavyorudisha hautakuwa wa kwenu. Watakwenda watakupress, wanajua namba ambayo itakuwepo pale itakuwa ni namba chache, watawa outshine then watawaadhibu. Sasa ni kosa ambalo Polisi Tanzania walipaswa kuwa review Young Africans kwamba hivi wanafungaje magoli yao Young Africans. Wanalazimishaje wapinzani kufanya makosa. Inawezekana Polisi wamekuja kwa sababu ya mazoea, wanaamini tu kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu na wachezaji wakali, wakubwa, wenye ubora mkubwa, wacha sisi tuamini kwenye zile ambacho tunachoamini. Mwisho wa siku kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja pia.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta mchezaji anapofanya kosa, mfumo au ile organization inashindwa kumsaidia kwenye kosa ambalo kalifanya mtu mmoja. Sio, unanielewa? Ni kwa sababu mwalimu anaamini hatuhitaji kufanya makosa mengi individual. Sasa kuna namna, angalia kama goli la kwanza, angalia goli alikuja kufunga Mudathir lile, Bube anatokea huku pembeni ananyang'anya mpira. Unaona kuna makosa ambayo sasa mwalimu alivyokuja kugundua kwa haraka akaona ni goalkeeper ndiye anayewasababisha wao kupoteza magoli.
Tatizo.
Akiwa tayari ashachelewa.
Kumbe mimi kwa mtazamo wangu nikaona tofauti. Inawezekana mwalimu akawa ameona ni goalkeeper anayewaletea matatizo.
Wakati
Lakini mbali na goalkeeper kuwaletea matatizo, organization nzima ya namna kujilinda ilikuwa very poor.
Sawa, Andrew Kingamkono anazungumza namna ambavyo timu ilikuwa ina makosa mengi, ukiachana pia na kosa la golikipa kwa maana ya magoli ambayo yalikuwa akifungwa kwa golikipa Harun Mandanda. Unaona havikuwa vitu viwili vinavyofanana. Tuzungumze ukweli. Level ya wachezaji wa Young Africans na Polisi Tanzania unaweza ukaweka kwenye mzani ni sawa, ni kama kilo moja ya pamba na kilo moja ya mawe. Zote zinaweza zikawa ni kilo, lakini utaona pamba yani utaona pamba, yani pamba itakuwa nyingi sana mpaka ifike.
Ni nyepesi.
Sasa kwa Young Africans walichokuwa nakifanya, wametumia pengine nguvu ndogo sana kuweza kucheza na Polisi Tanzania. Hata ya mabao 7, kama Yanga wangesema kwamba tunataka tuweke rekodi ya kufunga mabao mengi, pengine angepatikana hata mabao 15 au 20, wangefungwa Polisi Tanzania. Ni level mbili tofauti. Tunakiri kwamba ni timu moja ya ligi kuu, nyingine iko championship. Polisi wasingeweza kuimudu Young Africans.
Polisi kuto kuweza kuimudu Young African ni jambo moja ambalo lilikuwa linajulikana, lakini aina gani ya mchezo nyinyi mnakuja nao kama timu kucheza dhidi ya hawa wakubwa? Tuliona mechi iliyopita ya Simba, wale wapinzani wao waliona jinsi walivyokuwa wanacheza. Walijua wao hawa ni wakubwa, sisi tunachezaje. Lakini B19, unaona Unaona kabisa jinsi walivyokuwa wanacheza, ile nidhamu yao ya mchezo.
Unazungumzia B19.
Polisi hawakuwa na nidhamu ya mchezo. Na magoli ya Polisi mengi yametokea katikati ya, yani katikati ya goli, yani watu wakati wale kuanzia namba 5, namba 4, namba 6, wale hawakuwa na kazi yoyote, kwani ndio lilikuwa tundu liko pale. Na ndio maana washambuliaji wa Yanga wote walipita pale pale katikati. Magoli yote ya Yanga yamepita pale pale katikati, kwa sababu unaona kabisa yani umakini haukuwepo. Na sehemu pekee ambayo timu inapaswa kujilinda sana ni kuhakikisha kwamba mipira isipite pale katikati. Watu bora wakapite pembeni wapige cross. Hilo ni jambo jingine. Lakini wao wakaacha Yanga wapite katikati. Na ndio maana nani amefunga, Depo amefunga magoli kiwepesi sana, mbona kipa anafanya zile? Sio, lakini kwa sababu wale watu wakati wanashindwa kuzuia huyu mtu asimfikie goalkeeper. Na goalkeeper sawa anaweza kuwa na nafasi yake, lakini anaangalia vipi? Watu wa katikati wakishapitwa unabaki wewe na mchezaji. Kwa hiyo inakuwa ni bahati tu kuokoa kipa, lakini vinginevyo unaona kabisa kwamba nani Polisi walikuwa wamezidiwa. Na hata kocha baadaye alipojaribu kuja kubadilisha kipindi cha pili, nilikuwa najua kwa Yanga kwa sababu washafunga goli 5, ile hali ya kiuchezaji itakuwa iko chini, yani tushafunga 5, kwa hiyo mnakuwa mnashuka wenyewe wenyewe kiuchezaji.
Yeah. Yeah.
Sasa tucheze tu tufly. Na ndio maana walikuja kufunga magoli mengi ni wale ambao walikuwa wanaingia na wenyewe wanataka kuweka majina. Umeona, wamekuja wamefunga haya magoli matatu waliopatikana mengine. Kwa hiyo unaona kabisa Polisi kocha wao alikosa mbinu nzuri za kuja kucheza mchezo huu. Angeweza kusema tutafungwa sawa, lakini tutafungwa idadi gani ya magoli na sisi tufanyeje? Unaona anataka kushambulia, anataka kulinda. Sasa akawa haeleweki yuko sehemu gani. Kwa sababu kuna wakati unamuona anajaribu kwenda mbele, Anajaribu kucheza pasi nyingi za kwenda mbele, lakini sasa ajui kwamba mimi hizi pasi ninazocheza kwenda mbele ninapopokonywa mimi narudije kwenye nafasi zangu.
Ni mechi ambazo Andrew Kingamkono, timu nyingi ama makocha wengi pamoja na wachezaji huwa wanazitolea macho kwa sababu zinawapatia nafasi pia ya kujitangaza kama ni mchezaji, kama ni kocha.
Kujitangaza.
Mbwana Makata ama Polisi Tanzania haikufanya chochote hata kimoja katika hivyo.
Hawakuwa hivyo, yani hawakuwa hivyo kabisa. Hata yule mchezaji mmoja mmoja hawakuwa hivyo. Yani walikuwa wamezidiwa kila sehemu. Umeona? Kila sehemu ya uwanja hadi kwa nje kwa kocha naye alikuwa amezidiwa kwa sababu naye alikosa mpango bora wa mchezo wake. Ndio hilo unaona amezidiwa kwa sababu alikuwa Yanga walichofanya kuna wakati wakaona huyu ana hamu ya kucheza mpira lakini hana uwezo wa kusukumana na sisi. Kwa hiyo wakamwacha anakuja, wao wanapiga mpira nyuma wanaenda wanafunga. Wanamwacha anakuja, wanapiga, unaona?
Wanasema heshima ikizidi ni uoga.
Kwa sababu wao walichokuwa wanafanya kama
Waliwaheshimu zaidi.
Yani heshima ikizidi uoga ndio anachokiona.
unakuwa uoga. No.
Angalia build up ya ile goli.
No.
Mfano Young Africans wakati wanafanya setup ya ile goli, Polisi angalia pap, anachukua anakwenda, unamuona ya Ukwasi, umeona kule mpaka pale, umeona akitana pale, utaona kuna shape moja nzuri sana Polisi walitengeneza, eh?
Ni ya ukwasi.
Lakini angalia kilichotokea, kuna watu watano kwenye line ya defense ya Polisi Tanzania, alafu kuna engo moja itakuja, mtozi utatuomba utuonyeshe kidogo uone, ehe, engo hii hapa, umeona hapo, umeona hapo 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 mtozi, umeona hiyo, umeona hiyo defense, umeona line ya defense ile, eh?
Naona.
Very nice shape. Lakini angalia mfungaji anapotoka, alafu angalia lile eneo ambalo pengine ulikuwa unahisi angekuwepo alau midfield ambaye anakuja kuboshen boshen pale.
Mtu.
Mwangalie kiungo yule kule yuko juu, Mudathir
Hakuna mtu
Anamkaba refa.
anamkaba refa. Mwangalie Mudathir amefanya running ya zaidi ya mita 2-3 hapa mpaka anakuja kupata setup ya kuona kwamba
anapokimbia.
Kuna
Mimi siwezi kupiga
nina gap,
nafasi.
na penyeza.
kuna nafasi ya kupenyeza huu mpira hapa, sio? Na bahati nzuri, moja kati ya moment ilivyokuwa nzuri, kadri Mudathir anavyoendelea kwenda ndani,
Wale mabeki wakawa wanatanya. Depo akawa anajitenga.
Depu akana muonyesha kwamba bana, mimi naweza kuingia hapa, kama unaweza niekee.
Niwekee hapa.
Sasa umeona hapa ilikuwa nice shape. Yaani huyu kaenda kumbana vizuri ya Ukwasi, huyu kaja kumpa gap nzuri, wakati anakuja anachukua mpira Mudathir. Umeona Mudathir anasonga, anakwenda, shape nzuri ya kiulinzi kabisa. Lakini kilichopaswa kuwepo at least angekuwepo kiungo mmoja au wawili kwenye kubabaisha. Haiwezekani, yani Mudathir anakimbia ile gap lote na nyinyi ndio mnashambuliwa, sio?
Kuacha ile gap katikati.
Sawa.
Kwa ni makosa ambayo unaona.
Tunaona Depo akiweka hat-trick, lakini pia tukiona kiwango cha Allan Okello baada ya kupata kufunga goli kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Black Stars kwa mkwaju wa penalty. Tunamwona tena akichangia pia magoli katika mchezo huu.
Yeah.
Ni wazi sasa ni mchezo ama ni michezo miwili ambayo imeambatana kuweza kumpatia nguvu Allan Okello kutoka kule ambako alikuwa anazungumzwa Andrew Kingamkono baada ya kuwasili nchini.
Unajua mechi kama hii inakosa kukupa kipimo sahihi. Japokuwa kwenye timu kwa kocha anakuwa amefanikiwa, ameona jinsi timu yake inavyotembeza mpira. Unajua kwenye mechi kama ikiwa nyepesi, wakati mwingine kocha anataka kuona timu jinsi inavyokuwa na haina mpira na inapokuwa na mpira.
Yeah.
Kwa kocha yeye amefanikiwa, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja labda kumuongezea hali ya kujiamini inaweza ikawa ina sehemu ndogo, lakini aina ya upinzani aliokutana nao ulikuwa uko chini sana, yani kumuonyesha ile. Ndio maana hata Buba katika mechi ya Cosmo alicheza vizuri sana, lakini katika mechi za ligi umeona jinsi alivyopotea, umeona kutokana na aina ya upinzani alikuwa anakutana nao. Kwa hiyo hata Okello hii mechi alicheza vizuri, alitengeneza nafasi kadhaa, na hata ili goli ambayo mwanzoni ilionekana kama yeye amefunga kabla ule mpira kuonekana vizuri kwamba ulirudi yule beki kwa uzembe akaugonga kwenye paja akaupeleka mwenyewe golini.
Joseph Majagi akijifunga, yes.
Unaona? Kwa hiyo unagundua kwamba ni mechi ilikuwa kocha anajaribu kuendelea kutaka kumpa nafasi na yeye azidi kujituliza na kujiamini. Unaona? Na ndio maana alishangilia sana kama vile yeye ndo amefunga, umeona? Alishangilia sana kwa sababu ana hamu ya kutaka kurudisha ile hali ya kujiamini. Inamsaidia kwa kiwango fulani, lakini aina ya wapinzani waliokutana nao huwezi kuona kile kikubwa ambacho hasa atakuja kukutana nacho kwenye mechi ya kesho kutwa ya ligi dhidi ya Azam.
Sawa.
Haitakuwa hivyo.
Kwa sababu mimi naona wanampa majukumu mazito sana Okello.
Kwani wanampa majukumu mazito?
Yani hiyo pressure ambayo wanataka kumpa, kwa hiyo wanataka Okello afanye nini? Kwa sababu
Sasa unajua
Kwani?
mimi kwa namna ambavyo namfahamu Okello na kile ambacho anakifanya Young Africans, naona yuko kwenye njia sahihi. Kwa sababu Okello moja kati ya strengths kubwa kwake ni kutengeneza nafasi, ikipatikana afunge.
nafasi.
Lakini ana uwezo,
Amezitengeneza lini? Ukiacha tangu kabla ya Singida na hii mechi, yani hizi mechi mbili za mwisho, wewe unaona alitengeneza hizo nafasi ambazo zilitakiwa
Amesajiliwa.
yeah, kwa sababu ukiangalia wastani wa mechi nyingi za Okello amejaribu kuattempt mara nyingi, ana attempt sana, iwe shot off target, iwe shot on target.
zinufaishe timu?
Kwa hiyo manake kuattempt ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu yoyote anatamani kwa mtu ambaye anacheza offensive, kwamba at least attempt hata mara moja mara mbili, na kutengeneza nafasi. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa, wanaamini kwenye kutengeneza ni nafasi ni mpaka uassist, sio, unanielewa? Lakini wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajaribu kurahisisha kazi ya mtu ambaye ataenda kufanya assist au ataenda kufanya pre-assist.
Kuna zile za mwanzo kabla.
So unaelewa? Kwa hiyo ukitazama Okello anachokifanya, kwangu mimi hiyo pressure anayopewa ni labda kwenye kuscore, kwa sababu pressure kubwa ya foreigner players huwa wanapewa kwenye kuscore. Kwa hiyo unakuta hype ile ya hype aliyosajiliwa nayo, unaamini kwamba huyu ataenda kuproduce a lot of goals, ata produce a lot of assist, lakini waangalia majukumu
Okay.
Lakini kingine, lakini Rashidi Yanga ameletwa Okello kwa kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji na akionekana kuwa ni mbadala wa Ekua ambaye alishindwa kuonyesha kile ambacho wanayanga walikuwa wanakitaka.
anayopewa anayatekeleza kwa asilimia ngapi? Yeah.
Kwa hiyo wewe amekuja hivi. Alafu hapa kwa timu kuna mtu nyota ana Pacome ana matatizo. Kwa hiyo wamemleta yeye ajaribu kuziba yale mapungufu ya Pacome ambayo sasa hivi yuko majeruhi, yeye aje achezeshe timu sasa. Lakini sasa ndio watu hawakioni, ndio maana wanabebesha hizo pressure kwa sababu anaamini kutoka yeye.
Mimi
Kwa sababu stress pia ni tofauti, kwa sababu kila mtu unajua Pacome is a good dribbler.
nani
Yeah.
Rashid. Okello anacheza eneo gani kwenye timu?
Anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama namba 10, anaweza kucheza nafasi huru kiwanjani.
Tunaliita kwamba ni eneo la ushambuliaji, si ndio?
Ni eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Na tunajua washambuliaji wanavyotakiwa wawe, yani wanaocheza eneo la ushambuliaji, kwamba wachangie magoli ya moja kwa moja, kama ni pre-assist watoe, ama watoe assist ama wafunge, si ndicho hicho kitu?
Yeah. Yeah.
Basi ndio maana mashabiki wenyewe wanahitaji waone hicho kitu. Ndio maana hawajampigia kelele Frank Assinki afunge, japo anafunga.
Ndio, yani ndio nasema hivi, yani pressure ya wachezaji wengi wanaocheza eneo la offensive, hasa foreigner players, watu wanatamani kuwaona wakiwa kwenye score list.
Hata wenyewe wachezaji wanatamani hicho kitu.
Unaelewa? Of course inatokea kwa sababu si una hamu kwa nafasi anayocheza Okello, haiwezekani msimu mzima akakosa kufunga goli moja au mbili, lakini sio kwa idadi kubwa.
Yeah. Kwa hiyo wewe akienda hivi wewe humdai chochote, si ndio?
Mimi nachoangalia anaifanya timu yake kupata matokeo, ndio kitu pekee ambacho nakitazama, kwa sababu wewe ukitazama score, mimi naweza nikaa naangalia kwenye engo nyingine.
Au sio? Sawa. Tuliache hili.
Je, anatengeneza nafasi kwa watu wengine kufanya kazi kuwa rahisi?
Tuliache hili. Tutazame goli pekee ambalo Polisi Tanzania waliondoka nalo uwanjani wakiamini kwamba ni goli lao. Ilikuwa ni goli lao ndio, lakini ni goli la kujifunga la beki wa kati wa Young Africans Frank Assinki ambaye alijitundika dakika 81 ya mchezo huo kabla tujaweka nukta kwenye hili swala. Frank Assinki miongoni mwa mabeki ambao walichukuliwa na Young Africans kutoka Singida, akiwa kwenye eneo lake la ulinzi akaweza kujifunga.
Ule mpira bwana, kusema kweli umemgonga. Sawa. Sema kwa sababu kile kichwa kilivyopigwa na ule kona imepigwa, kuna yule mchezaji wa Polisi kakigonga kichwa cha kuendeleza. Yeye alipokuwa amesimama ule mpira umekuja kumgonga katikati ya miguu yake. Umeona? Ukishakugonga katikati kwenye ugoko huwezi kuokoa zaidi ya vile ulivyotokea. Kama ile goli ambayo yule beki aliyejifunga mwingine. Umeona? Yaani kuna mazingira ambayo yanakukuta huna namna nyingine. Umeona mpira ulipokuja kumgonga? Umemgonga kwenye goti la ugoko upande huu, ukapita katikati ya miguu yake ukaenda ukawa goli. Kwa hiyo nadhani ni makosa ya kawaida ya kiuchezaji na ambayo huwezi, ndio nasema ili goli litokee lazima litokee kosa.
Yeah.
Hili ndio miongoni mwa haya makosa ambayo yanatokea kiuchezaji.
Kama jana refa alifanya makosa
Ni sehemu ya mchezo.
Sawa.
tena kweli, eh?
Sijui
So uliona ile goli la Depu,
lile la kushika.
eh?
Hajashika bwana ule mpira.
Alishika ule mpira,
Hajashika bwana.
Alicontrol mpira na mkono.
eh.
Hajashika bwana. Amecheza kifua hapa.
Ah, sio kweli. Ile goli silipo hapa, producer tuonyeshe.
Amecheza na kifua. Amecheza na kifua.
Alafu wajua kitu kilichostaajabisha zaidi. Mimi silikuwepo uwanjani. Huyo line 1 alionyesha kwamba amemuona, akataka kunyanyua kile kibendera, alafu akarudisha.
Alafu akaimeza.
Sio, unaelewa?
Mimi ile swala la marefari na makosa yao ya kibinadamu.
Sasa mimi kwa sababu hayawezi tena kuwa kibinadamu. Sasa hivi tutafute sentensi nyingine.
Hapana Rashid.
Binadamu
Hili swala la marefari na makosa ya kibinadamu, hata tukikuchukua wewe ambaye uko perfect kwenye maamuzi, bado tutatuletea utaboronga.
hiyo hapo, ngoja mtozo
Sio rahisi.
Nakwambia ukweli.
kaileta ile video. Yule nani?
Sio rahisi.
Tukio ni hili hapa.
Sisi tunafanya sana makosa.
Naona
Sisi marefari wetu wanafanya sana makosa. Yaani kiasi kwamba unajiuliza maswali mengi kuliko majibu.
yani ule mpira huwa haukufika mkononi.
Sasa Rashid.
Ule mpira kaucheza na kwenye kifua hapa. Yaani mwishoni kabisa.
Hii producer mletee engo nzuri kinga mkono aone kama ule mpira uko kimkononi.
Ngoja atuonyeshe. Hiyo hapo. Ngoja tuone. Mimi ule mpira hiyo hapo si ndio inaanza? Hiyo hapo move inaanza hiyo hapo, hiyo hapo. Hiyo inapigwa.
Ndio hiyo.
Inapigwa ndefu kabisa. Umeona alivyo nani? Umeona?
Umeona wewe?
Yule kaua hapa.
Ngoja kwanza utaipata tu close up nzuri ambayo itakupa picha nzuri kabisa.
Ngoja
Endelea kuangalia kinga mkono.
yani ameiua mimi hapa. Unaona chini hapa kwenye nani pap? Unaona? Sema sasa hili bega una
Mkono unaanzia wapi? Mkono unaanzia wapi?
Mkono unaanzia hapa kushuka huku.
Kwa hiyo huu sio mkono.
Hili bega kuanzia hapa.
Hapa nauliza huu sio mkono.
Huu wote ni mkono, lakini hapa bega.
Kwa hiyo akifanya hivi anakuwa ameshika jishika.
Unaona? Hajaushika kwa sababu ule mpira kauchezea na kifua hapa chini. Ngoja arudishe taratibu, arudishe slow hapo.
Kifuani kwenye huu hapa angalia. Rudia, mtoto rudisha hapo.
Airudishe nyuma afu uone ile kaiua kwenye nani?
Wewe kinga mkono wewe.
Kwenye kifua. Kweli mimi nakwambia.
Wewe mpira kaushika udepu.
Yaani kinga mkono. Mimi ngoja nitumie mfano wa jina lako. Yaani Depu kakinga mkono na mpira.
Kaufanya hivi, wewe unasema huu sio mkono. Kweli kinga mkono.
Yaani Depu ameukinga mpira na mkono.
Kinga mkono unatazama kweli?
Yaani ndio lugha rahisi ambayo tunaweza tukasema kwa sababu ni tukio ambalo
Jamaa. Sema mtoze aivute afu aisimamishe pa tuone.
Kwa sababu ule mpira, kwa nikwambie, mpira ambao unakaa kwenye kifua ukiunini.
Unajua hata jana kwenye mapumziko wamejadili sana hii kitu. Wamejadili sana hii kitu. Lakini kwa zile picha zilizokuwa zinaonyesha
Mpira umeshikwa.
Andrew, unaamini kwamba ni tukio ambalo limezalisha goli la halali?
kwangu mimi ni goli la halali kwa sababu alipouchezea, alipougusia mpira.
Wewe kinga mkono wewe. Unajua watu wanafunga.
Arudi nyuma.
Ngoja tukio hilo linakuja muda si mrefu
Irudi nyuma. Irudi hiyo hapo.
Iya, hapo hapo.
Umeona?
Andrew kinga mkono.
Kweli hapo. Hebu rudisha tena mtozi kidogo.
Irudi, ngoja irudi nyuma kidogo hapo, irudi nyuma kidogo. Ule kaucheza kwa kifuani hapa mwisho hapa.
Hivyo hivyo tu kwenye slow. Kinga mkono Jose tunaswaumu. Kweli wewe kinga mkono kweli uone kweli
Rashid, Depu kakinga mkono, kapata mpira.
Yaani kweli kinga mkono unajaribu kutushawishi sisi kwamba hili lilipaswa kuwa goli halali.
Kabisa. Kabisa.
Likupaswa kwa goli halali.
Kwa mkono unaanzia wapi? Yaani kwako wewe mkono unaanzia wapi?
Hebu director, hebu tuoneshe mkono, hebu kinga mkono tuoneshe.
Tu vizuri kwenye hii close. Yaani mkono unaanzia wapi?
Mkono si ndo huu?
Mkono unaanzia wapi?
Unaanzia wapi? Yaani kuitwa mkono unaanzia wapi?
Unaanzia wapi? Atuoneshe. Unaanzia
Hapa kuja
Mkono
hapo wapi?
huku chini.
unaanzia wapi? Yaani wewe mkono wako unaanzia hapa kuja huku. Alafu kuanzia hapa mpaka hapa ni nini kwako?
Hii ni sehemu ya bega. Kwani watu wa mpira wapige hapa inakuwa sio faulo?
Hii ni bega.
Bega si inaanzia usawa huu.
Ndio sasa mtu akipigwa hapa na mpira inakuwa faulo kwa kaushika. Mtu akipigwa hapa na mpira inakuwa kaushika.
Inategemeana na jinsi ambavyo amepigwa. Kama atakuwa alibana mikono sawa. Lakini kama umetanua hivi mpira ukikupiga hapa itahesabiwa penalty. Ukikupiga hapa, yani ukitanua hivi mpira ukakupiga hapa itahesabiwa penalty au bega? Hapa eneo hili, yani eneo hili.
Hujaushika hapo.
Eneo hili.
Hujaushika.
Kwenye hichi kipanya hichi. Yani ukipiga hapa hivi haitahesabiwa penalty.
Umeushika kwa hiyo.
Mimi naomba nilinde saumu yangu. Lile halikupaswa kuwa goli na refari alipuyanga.
Binafsi mimi niko na swaumu ya Rashid Hamis. Mie.
Refari kweli kabisa moment ile kweli kinga mkono.
Lakini
Unaungana na maamuzi ya refari.
unaona Rashid, hiki ambacho kinatokea hapa ndicho pia ambacho huwa kinatokea nje ya kwa mashabiki pia.
Yeah.
Unajua mashabiki kila mtu ana mtazamo wake juu ya kutafsiri tukio. Kwa hiyo wewe unaweza ukatafsiri hivi, mwingine pia akatafsiri tofauti. Lakini haimaanishi kwamba wewe uko sahihi ama yeye yuko sahihi. Kila mtu anautazama mpira na anaelewa nini utakuja kumpata.
Kinga. Ila kinga mkono ili namwekea akiba. Kwa sababu mechi nyingi zinaendelea.
Sawa.
Itakuja moment kama hii kwenye mechi nyingine nitamkumbusha.
Sawa. Sawa, tuachane na hili swala la wananchi Young Africans ambao wameitandika Polisi magoli 7-1, lakini mchezo ambao utafuata kwenye hatua ya 16 bora utakuwa ukikutanisha Young Africans dhidi ya TMA. Anatoka kucheza na Polisi, anaenda sasa kwa wanajeshi. Umeona wananchi?
Anatoka
Kucheza na Polisi, anaenda
TMA.
kwa wanajeshi.
Na TMA imemuondoa
Mwenda Tanzania Prisons.
TMA imemuondoa Tanzania Prisons.
Kocha mpya TMA.
Na hata kama Tanzania Prisons ingemuondoa TMA angekutana na magereza. Yaani Yanga Inacheza inakutana sana taasisi za kiulinzi. Hebu ngoja tu timu nyingine ambayo ya jeshi jeshi ambayo imebaki huku ni ipi?
Mashujaa.
Mbuni yumo.
Kuna Mbuni, kuna Mashujaa.
Mbuni wamemtoa Mtibwa.
Mashujaa pia wapo.
Na TMA.
Nadhani hao JKT Tanzania.
Na JKT pia wapo. Hizi timu zote zitakutana na nchi.
Timu zote kutana na nchi vipi? Yaani timu zote zikutana na nchi vipi?
Asi Yanga akitoka kucheza na timu ya taasisi za kiulinzi anakutana na nyingine.
Kwa hiyo ndo
Usishangae akutana na Mashujaa, akakutana na JKT, anacheza na TMA ya
Kwa hiyo mechi inayofuata Yanga anacheza nani?
TMA.
Na TMA.
TMA Stars. Yeah.
TMA ndio. Chini ya Haji Nuhu.
Tutaangalia baadaye hii TMA Stars ya Arusha.
Haji Nuhu ndio yuko pale, ndio kocha.
Yeah, ndio yuko pale. Sasa tutaangalia nini ambacho kitajiri. Tukatazame kile ambacho kimetokea wakati matajiri wa jiji Azam FC wamesonga mbele katika hatua ya 16 bora baada ya kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Mchezo mwingine uliohusisha matajiri wa jiji klabu ya Azam FC ambayo nayo ilikuwa kibaruani dhidi ya Mbeya Kwanza katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mchezo ulichezwa majira ya saa 3 kamili za usiku na dakika 90 zikatamatika kwa Azam kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hilo goli ambalo unaliona hapo la Idi Salman Nado lilifungwa dakika ya 10 na ndio goli pekee ambalo lilidumu mpaka dakika zote 90, hivyo na kuipeleka Azam katika hatua ya 16 bora. Nathaniel Chilambo akitengeneza nafasi ambayo Idi Suleiman Nado amefanya kazi nzuri sana. Mimi kwa siku za hivi karibuni naweza nikamtaja Idi Suleiman Nado kama miongoni mwa wachezaji hatari sana wa Azam FC kwa sasa.
Kabisa.
Japo amekuwa anapanda shuka anapanda shuka, lakini kwa sasa hivi mimi naweza nikakiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji hatari sana wa Azam FC kwa sasa.
Amekuwa muhimili kabisa ni na alionekana jana cross nzuri akaitendea haki, akafunga goli muhimu, mechi kaisha hivyo. Japokuwa niliona Mbeya Kwanza walicheza mpira mzuri, walijaribu kuwadhibiti Azam kwa sehemu kubwa, na unaona kabisa kwamba wanampa mitihani mingine Ibenge, kama wanakutana nayo mitihani mikubwa ambayo tulikuwa tutegemei, labda ni aina yake ya mchezo, kama akishashinda mechi goli moja mechi imeisha, ana cha kupoteza, mandhari kashashinda, yeye anaendelea mbele. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu sio kila mtu anataka kufunga wiki. Naona kuna mwingine ni aina yake ya mchezo, tumeshinda mechi, nguvu yetu tunatosha, tuendelee kujipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Lakini niliona kabisa Mbeya Kwanza kuna wakati walikuwa wanacheza mpira mzuri sana, walitawala mchezo, umeona, wakatengeneza nafasi, japokuwa walikuwa wanakosa umakini kwenye kwenda mbele na kumalizia nafasi. Kwa na hii inaonyesha kwa hii timu inapambana katika kutafuta kupanda ligi kuu tena kwa mara nyingine. Lakini hiki kipigo
Kupoteza kwa bao 1-0, lakini pia Azam pia kupata ushindi wa bao 1-0 inaweza ikawa vichwani mwa watu wakizungumza Mbeya Kwanza, lakini pia wakiona Azam FC kwamba ni matokeo ambayo yameipeleka Azam hatua ya 16 bora, lakini mtu anaweza akawa na kwa nini moja?
na maswali na kwa sababu mechi iliyopita naye na wale Endowment naye alifunga goli moja hivyo, ilikuwa la penalty.
Kwa nini moja?
Kwa hiyo ndo nasema kwamba ni wakati mwingine ni aina ya mfumo wa kocha. Kuna timu zinaweza kuwa zinashinda goli moja moja hivyo hivyo wanaondoka, lakini ndo wanaondoka hao. Unawakuta hadi finali wanaenda hivyo hivyo, wanafunga goli moja wao wamemaliza mechi.
Na moja moja lao ya.
Wanamaliza mechi. Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima mfunge goli nyingi. Je, mnapata goli? Nafasi mnayopata mnaitumia? Nafasi walipata wameitumia. Japokuwa alikuwa na uwezo wa kufunga goli mbili au tatu, kwa sababu Kitambala Bola kuna nafasi kadhaa alikosa ambazo unaona Hussein alikuwa anatakiwa kuugonga tu mpira uende golini, lakini akajuta anaupiga anaupaisha juu, anakosa umakini pale kwenye kumalizia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo Azam wanayo, kwanza ya kufunga magoli. Changamoto yao kubwa. Pamoja ndio wanashinda goli moja moja, lakini changamoto yao kubwa ambayo wenyewe wanajua, hata Ibenge mwenyewe anakiri, ni kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo wanabidi walifanyie kazi, wawe sasa wanaweza kupata magoli mengi, kwa sababu mtoto mmoja anasema akeshi. Watu wanaweza wakachomoa mechi ikaharibika. Unaona? Na kwao mechi kama hizi ndio mechi zile za kusema kwamba sisi msituzoee. Umeona kama vile Yanga alivyomchapa Polisi.
Yeah.
Wanakuambia tusizoeane, mkituona sisi mkae mbali. Lakini hivi unawafanya wapinzani wako wanaokuja wanasema wale kama waliwabahatisha na sisi tunawaweza. Kwa hiyo wanakuja kukupa mtihani mgumu zaidi kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo unajikuta wewe siku zote unakuwa mechi zako zinakuwa za kung'ata meno, kwa sababu watu wanakukamia, kwa sababu wanaona wanakumudu. Lakini kwenye mechi kama hizi ambazo ukitengeneza nzuri ukawafunga inakuwa jambo jema. Lakini kingine Mbeya Kwanza wana pamoja na kuwa wanafungwa na Azam, lakini mechi zao za mwisho walipokutana kwenye ligi hapo hapo Azam Complex walifungwa goli moja kwenye ligi misimu mitatu iliyopita nyuma. Na kule Mbeya walienda wakafungwa 2-1. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo wanaonekana kama wanaweza kupambana na Azam kwa sababu hawafungwi magoli mengi, wanafungwa magoli machache. Kwa hiyo naona Ibenge ana kazi ya kufanya kutafuta magoli. Hiyo ndio changamoto yake kubwa.
Rashid, michezo ya mtoano ama Hili kombe la CRDB lipo kwenye mtoano mpaka ambapo atapatikana bingwa, ni kutoana tu.
Yeah.
Kupata ushindi wa goli 1-0 kwenye timu ambazo pengine tunaweza tukasema kwamba Endowment tumeiona Azam ikipata ushindi wa goli 1-0, tumeona pia mara hii wanapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Yeah.
Ni faida kwa timu kwanza kusonga mbele hatua ya 16 bora, lakini inaweza ikaleta upinzani mkubwa kama ambao anazungumza Andrew Kingamkono kwa timu ambazo zinaenda kukutana na Azam.
Kwanza meaning yenyewe tu ya tournament inahitaji wewe usonge mbele. Haijalishi unapata ushindi wa idadi ya goli ngapi, kwa sababu it's all about knockout stage, kwamba matokeo mazuri ndio yatakupa nafasi ya kuendelea na hatua inayofuata.
Umeendaje?
Matarajio ya watu wengine ni ukubwa, experience, quality na mpinzani unaocheza naye. Sasa hayo ni matamanio, lakini kwenye benchi la ufundi na malengo ya management ni kuona timu inasonga mbele, kitu ambacho mwalimu na benchi la ufundi wamefanikiwa, si ndio? Kwa hiyo manake vitu vingine hivi vinavyokuja vinakuja kwa bahati mbaya. Unajua timu hizi zinapokuja kucheza na timu za madaraja ya juu kama Azam, kuna vitu vingi ndani yake. Kuna ile hali ya kuamini kwamba hii ni moja kati ya daraja zuri kama mchezaji. Mwalimu pia inaweza kuwa ni moja kati ya daraja zuri kujipima kimbinu. Mwalimu anaweza akawa anaitumia mechi hii kuangalia anawezaje kukabiliana na wababe wa ligi ambayo yeye anacheza.
Yeah.
Kuna vitu vingi mwalimu anaweza akawa anajifunza, lakini kwenye swala zima la knockout stage, mimi timu hata kama ikifunga goli moja, as long as imekwenda hatua inayofuata ni mafanikio.
Imesonga mbele.
Sasa hayo kwa sababu nyinyi huku kwenye knockout stage hakuna mahala mtakuja kufananishwa magoli ya kufunga au ya kufungwa, haipo, si ndio? Ni swala kwamba mmetengeneza nafasi na mmefunga, si ndio? Okay, sawa, tumekwenda kwenye hatua za penalty, mmesonga mbele, it's well and good. So unaangalia tu kwamba wapinzani wanaokuja nao wanakuja wanajipanga, kwa sababu Mbeya Kwanza sio timu mbaya, inaleta ushindani kwenye championship.
Wako nafasi ya tatu.
Wenyewe wanasubiri tu kati ya Ken Gold, kati ya Geita na Kagera, nani ataanguka kwenye mechi zake kadhaa, na yeye kuangalia anafanyaje, anaweza kasonga mbele, kwa sababu hii ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi championship. Yaani inayofuata Kagera, can you imagine, yeye anashika nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza na ya pili wao wamefunga magoli mengi kuliko wanaongoza ligi. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo iko very sharp, mwalimu amefanikiwa kuitengeneza. Sasa unapokuja kucheza na timu ya daraja kubwa kama la Azam, maanake unaamini kuna namna mnatengeneza mitego ya kucheza. Goli ambalo wamefungwa kwangu mimi wamecheza kichampionship sana, kwa sababu umeona hata wakati ile goli, uangalie Jakabora, angalie hichi kipande cha watu wanne hapo. Yaani hawa wakati wale watu wanne wakati Jakabora na mpira ilikuwa ni swala la maamuzi la mtu mmoja tu kwenda kumfanyia pressing, ile hard pressing yule Jakabora asingekuwa very comfortable kutoa pasi ya namna kama ile. Alafu pasi yenyewe mtu amekuja kureceive nyuma ya ukuta wa watu wanne tena. Anapata pasi, anaweka tena pasi kwenye watu wanne. Maana unaona kuna muda sometime unakuwa unaona okay, inawezekana hizi ndio shape za championship pia. Kwa unakuta daraja pia, unakuta mwalimu pia mpango kazi wake ulikuwa kwa namna gani. Lakini so far so good. Azam as long as wamepata matokeo. Hilo ni jambo la kujivunia kwa sababu mwaka jana alifungwa hapa na Mbeya City.
City.
Na watu wote tukalaumu, yani how
Kwa bao moja,
1-1 wakaenda kwenye penalty.
comes umeona, walitolewa.
yes, wakaenda kwenye penalty bao 1-1, yes,
Kwa hiyo how comes tunafungwa na Mbeya City kwenye timu ambayo tunaamini ni miongoni, kwa sababu CRDB Federation Cup ni miongoni mwa daraja ambalo linakupeleka kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. So timu kwa
ya kimataifa, ambapo Azam pia ameenda kupitia nafasi ambayo alipata kwenye ligi.
nafasi ambazo amepata kwenye ligi. So what if kama unakosa na unapata hii opportunity?
Sawa.
So ni lazima uangalie kwamba unahitaji kwenye michezo yote ya knockout stage unahitaji kupata matokeo, haijalishi ya idadi ya ngapi magoli utakayofunga.
Sawa. Tutazame matokeo mengine ambayo yalivunwa kwenye viwanja vingine ambapo timu kadhaa zilishuka dimbani. Pale Mbeya tulishuhudia mchezo ambao ulichezwa kati ya Mbeya City dhidi ya Bandari Tanzania, mchezo uliomalizika kwa Mbeya City kuitandika Bandari magoli 3-0. Lakini mchezo mwingine ulikutanisha Fountain Gate ambao walicheza dhidi ya Gunners FC, mchezo ukimalizika kwa Fountain Gate kupata ushindi wa magoli 2-1. Mtibwa Sugar ikiwa kwenye dimba lake la nyumbani iliweza kutandikwa na Mbuni bao 1-0. Hii Mbuni inatokea kule Arusha. Lakini Singida Black Stars wenyewe walikuwa kibaruani kucheza dhidi ya Songea United, mchezo ambao ulimalizika kwa Singida kuweza kuitandika Songea United mabao 3-1. Mchezo mwingine ulikutanisha Mangush Coastal Union, mchezo ukichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Coastal Union ambapo Coastal iliweza kuvuna ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Stand United chama la wana kutoka pale Shinyanga. Tanzania Prisons ikicheza dhidi ya TMA kutoka Arusha ambao watakutana na Young Africans waliweza kutandikwa goli 1-0 kwenye uwanja wake wa nyumbani. Hivyo inakuwa ni miongoni mwa timu za ligi kuu ya NBC ambazo zimeondolewa kwenye mashindano haya, kwa maana Tanzania Prisons ambao mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu pia wanapambana kuhakikisha kwamba wanakuwa na matokeo mazuri. KMC pia ni miongoni mwa timu ambayo mpaka sasa hivi haipo kabisa kwenye mashindano haya baada ya yenyewe kuondolewa. Inaungana pia na Mtibwa Sugar. Uliniambia Mtibwa Sugar inakuwa nafasi ya pili kwenye ligi, si ndio?
Kwenye ligi, sijakwambia kwenye FA, kwenye ligi.
Uliniambia kwenye si ndio tunazungumza kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Na wenye ligi wamerudi anaiona Mtibwa yake.
Mimi nakukumbusha tu.
Unanikumbusha, najua kwamba nafasi ya
Na mimi namsisitizia kwamba wenye ligi wamerudi wameona Mtibwa yake kwa wapi?
Ehe.
Wenye ligi wamerudi wameona Mtibwa yake kwa wapi?
Wewe usipate tabu. Hizi mechi ni nyingi bado. Na mzunguko wa kwanza, mzunguko kwa timu ambazo zimemaliza mzunguko wa kwanza nafikiri ni timu mbili.
Au ndio maana mmejitoa ili mbaki kwenye ligi.
Mbeya City na KMC.
Na pamoja na nani JKT Tanzania.
Na JKT wameshamaliza?
Sasa mechi 17.
Na JKT. Kwa hiyo bado mzunguko wa kwanza hujaisha, ukusanyaji wa alama unaendelea. Ila huko kwenye FA of course wame disappoint.
Sawa.
Au mmejitoa ili mbaki kwenye ligi? Au mmejitoa ili mbaki
Hapana.
Haina shida.
kwenye ligi?
Alikuwa Mtibwa alikuwa hana sababu, amefungwa.
Unasikia? Unasikia?
Amefungwa.
Una imani kali.
Lakini amefunga, kwa hiyo imani yake inabidi ibaki kuwa kali.
Yaani imani yako kama ya Wairan.
Sahihi.
Yaani wewe Mtibwa Sugar uliniambia kwamba inamaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Sisi sahihi ni kwa sababu
Na mimi siku ligi ikiwa inamalizika, hata kama atakuwa yuko nafasi ya 10 au 12, mimi nitaomba tukutane hapa kwenye kipindi, alafu tutazungumzia hiyo nafasi ya pili
hawezi kufika nafasi ya 10. Mtibwa ni timu kubwa. Inshallah.
Inapatikana vipi?
imepatikana vipi. Kwa sababu nilikwambia kwamba tusubiri kwanza hizi timu ambazo
Yaani hapo ushaimaliza ligi, lakini hapo ushaimaliza ligi hapo.
Hata sasa hivi anaweza akatueleza nafasi ya pili anaimaliza vipi?
yani hata muda huu utatueleza kwamba inapatikana vipi hiyo nafasi ya pili.
Hata tueleze nafasi ya pili unaimaliza vipi? Yaani nafasi ya pili.
Ni kushinda michezo tu. Unajua kushinda mechi.
Alafu wenzako wanafanyaje?
Haina shida. Sawa.
Kwani Mtibwa pale ana pointi ngapi? Kwani hao wengine wana pointi ngapi?
Tutazame, tutoke huko, tutazame hili ambalo linahusu timu 16 ambazo zimetinga hatua ya 16 bora kwenye mashindano hayo.
Kinga mkono ana jibu swali la kinga mkono rahisi sana.
Mashindano ya CRDB Bank Federation Cup ambayo unaona mpaka sasa hivi timu ambazo zimetinga hatua 16 bora ni TRA United ikiwa ni timu ya ligi kuu ya NBC, lakini Dodoma Jiji wapo kutoka ligi kuu, JKT Tanzania pia wapo kutoka ligi kuu, Pamba Jiji kutoka ligi kuu, Mashujaa FC, Geita Gold kutoka Championship Namungo kutoka ligi kuu na Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zimetinga hatua ya 16 bora. Tutazame timu 8 nyingine ambazo zimetinga ni Mbeya City, Fountain Gate, Mbuni, lakini wapo Singida Black Stars, Coastal Union, TMA Stars, Young Africans pamoja na Azam FC. Kwa maana hiyo timu 1, 2,
3 kutoka championship.
3 kutoka Championship
Ziko tatu.
Yeah.
ndizo zimeonekana zikiwa zimeingia hatua ya 16 bora.
Timu mbili za kijeshi unavyopenda wewe iwe.
Mimi napenda sana timu za kijeshi zikikutana na timu zikutane na Yanga.
Zikutana na Yanga.
Sasa hapa
Si TMA anaenda kucheza na nani?
Hawa wananchi kwa wananchi.
Na Young Africans.
TMA wanaenda kucheza na Young Africans kwenye mchezo wao unaofuata wa CRDB Bank Federation Cup.
Sema mimi napenda falsafa ya mwalimu wa TMA.
Kwamba unaona kuna kitu kipi ambacho kitakuja.
Yeah.
TMA imecheza
Mwalimu wa TMA alivyokuwa JKU, ulimuona alivyokuwa anacheza na Mapinduzi ile? Alimtoa Azam.
Unaamini kuna kitu kipi ambacho
Alicheza na Yanga, unakumbuka? Alicheza na Yanga. Ili struggle sana.
Yanga ya deep sasa
Yaani ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo.
kusoma mchezo.
sawa sawa Rashid. TMA imecheza na Simba kwenye mashindano haya haya msimu uliopita.
Nazungumzia falsafa ya mwalimu mpya.
Pale KMC. Yaani tunatokea mbali.
Yeah. Ndio.
Lazima utokee mbali. TMA imecheza na Simba msimu uliopita. Haikufua dafu ili sikumbuki walifungwa 2-1.
Walifungwa 2-1.
Walifungwa 2-1.
Mchezo mzuri sana pale.
Ndio kipindi kile pia Masinde pia alikuwa anaitumikia TMA, Vedastus Masinde wakati huo. Lakini sawa, ni timu ambayo tunaweza tukaiona kama ni timu yenye kocha mzuri, timu ambayo pengine inaweza ikaja na mpango mzuri dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Lakini ukishafika sasa kwa wananchi Young Africans,
Yeah.
kuna kitu ambacho kinakuwa kina, yani
Ndio hiyo nidhamu tu ikizidi inakuwa uoga.
kushikilia kile ambacho unakiamini kwa muda mrefu.
Na kwa nini nidhamu inazidi, Rashidi? Kwa sababu Yanga anawafanya watu wajue wewe si mtu wa kuchezewa chezewa.
Ehe.
Akikukuta na kuchandika kweli nyingi. Umeona? Kwa hiyo hii inawafanya watu wengi wamuhofie. Hicho ndio kinachomfanya Yanga awe tofauti na wenzake kwenye mashindano.
Kwenye makuzi yako uliwahi kuambiwa unikome kipindi unakuwa?
Unaona?
Yaani ushawahi kuambiwa na mtu mzima unikome? Ushawahi kuambiwa? Sasa ndicho Yanga ambacho anafanya kwa hizi timu ambazo anakutana nazo.
Kwa hiyo
Yaani anakuambia wewe
Mimi ukiniambia hivyo nitakufanya ujute.
usisubutu.
Sasa polisi jana wameambiwa unikome, alafu anatokea huko
Yaani nitakufanya ujute kuniambia hivyo.
Kwa hiyo sasa anawapa somo wengine wote sasa, kumbe bwana ukienda pale unakula saba.
kaskazini. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo hii inakuwa tishio. Unaona, ndio maana hata siku ile Simba, ndio maana hata kwenye mechi ya dabi Simba jinsi walivyoamua kuwakaba Yanga, kuwashambulia vile, wenyewe Yanga wakashangaa, hawa jamaa hawajatuhofia.
Of course.
Umeona? Na ndio maana Yanga wakapata mshtuko, ile mechi ikawapalia. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa hivi
Sawa. Tuangalie
Yaani Yanga wamepaliana mechi gani?
na ya nani ya dabi nasema, ndio maana ikawashinda.
Yaani Simba ifanyaje?
Alivyowashambulia Yanga, Yanga wenyewe wakashangaa, hawa jamaa mbona wamekuja tofauti ambao sisi tutegemea watakuja.
Kwa hiyo utegemea kwamba ni Simba awe chini afu Young Africans awe juu.
Ndio hivyo, sababu Yanga si ndio nani?
Kinga mkono.
Unaona? Lakini sasa ndo nasemaje? Kwa sababu Yanga anaweka standard ambazo wenzake hawezi kumkuta.
sawa. Tuangalie ratiba ya hizi mechi zitakaa vipi na tuweze kupata pia hisia za wachambuzi hapa studio, nini ambacho wanakizungumza baada ya ratiba ya hatua ya 16 bora kuwa wazi. Singida Black Stars itacheza na nani? Itacheza dhidi ya Mbeya City. Mchezo huu utakutanisha timu zote za ligi kuu katika hatua ya 16 bora. Azam FC pia itakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Fountain Gate. Ni mchezo ambao pia utakutanisha timu za ligi kuu ya NBC. Lakini Namungo atacheza dhidi ya TRA United. Huu pia ni mchezo ambao utakuwa unakutanisha timu za ligi kuu katika hatua hiyo ya 16 bora kombe la shirikisho la CRDB. Young Africans itacheza dhidi ya TMA Stars, mchezo huu ambao unaushuhudia hapo. Lakini Simba watarudi kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, na mara hii Simba itakuwa nyumbani. Nini ambacho kitafanyika? Basi tutaenda kushuhudia mchezo mwingine ambao utakuwa ni wavuta ni kuvute. Coastal Union dhidi ya Pamba, timu zote zinazotoka ligi kuu zitakuwa zikicheza kwenye hatua hii ya 16 bora. Lakini JKT Tanzania itacheza dhidi ya Mbuni, Mbuni ambao wanatoka Championship, lakini JKT wakiwa wanatoka ligi kuu ya NBC. Lakini Geita Gold watakuwa wacheza dhidi ya Mashujaa. Hawa watakuwa wanabadilishana kutoka Championship lakini pia na ligi kuu. JKT hawa wanacheza na Mbuni. Hapa tena pia kuna mchezo hapa wa hatari hapa.
Wanapunguzana.
Hapa lazima apunguzane.
Ndugu zako wanapunguzana.
Taasisi lazima ikubali mmoja aondoke kwa ajili ya mwingine.
Atoe.
Sasa nani ataondoka? Watachagua awe ni Mbuni au atakuwa ni JKT, wenyewe ni maamuzi ambayo yatafanyika. Tofauti na hapo, michezo mingine yote hii itakuwa ni ya kuuma meno.
Yeah.
Azam dhidi ya Fountain Gate, Mbeya City atacheza dhidi ya Singida, Simba dhidi ya Dodoma, Young Africans dhidi ya TMA.
Namungo TRA.
Naona mechi ya Simba dhidi ya Dodoma,
Mimi naangalia mechi ya Fountain Gate dhidi ya Azam.
Hiyo mechi kweli.
Fountain Gate dhidi ya Azam.
Yaani Azam nadhani atakuwa anataka kumuuliza Fountain Gate ile sare uliipatia wapi? Ndio naiona ugumu wake ile mechi.
Okay.
Na Fountain wanataka kuendeleza kama sisi hatukubahatisha. Kwa hiyo itakuwa na ushindani sana hii mechi. Nategemea kutakuwa ushindani mkubwa sana uwanjani.
Sema mechi zote zilizobaki dume, Geita Gold Championship sio ya kitoto.
Geita na Mashujaa.
Anakutana na Mashujaa, lakini
Na Mashujaa yenyewe wamepita kwa nginja nginja.
Kwa penalti
wamepitia kwenye tundu la sindano wanasema. Sasa Namungo dhidi ya TRA pia ni mchezo ambao hautokuwa mwepesi.
Yeah.
Yaani kwa ratiba hii inavyoonekana, hii hatua ya 16 bora, pengine timu zikaingia hatua ya robo finali zimechoka.
TRA unajua hata TRA wenyewe hata kwenye nafasi ya ligi hawako kwenye nafasi nzuri.
Kwa hiyo watachagua.
TRA na Mbeya City wote wana
Kwa hiyo itabidi nao wachague. Na bahati nzuri unajua kuna timu zingine. Kuna timu ziko safe, alafu kuna timu zingine haziko safe. Alafu kuna malengo ya timu, alafu kuna malengo ya jumla. Sasa ukiangalia kwa
Wakiangalia malengo ya jumla au binafsi.
ni kubaki ligi kuu.
malengo ya jumla, unajua kuna malengo ya jumla, unaona hivi
Nikafika finali Mbeya City mfano.
timu kama mfano Mbeya City.
Mbeya City ya Meki.
Tuchukue Tanzania Prisons.
Tuanze na Mbeya City ya Meki.
Prisons washatoka.
Washatoka.
Si ndio tuwachukulie kwamba
Prison mimi kwangu kutolewa kwanza nawapa 5.
Nafuu.
Safi kabisa, mmetolewa vizuri. Mmefungwa safi. Nendeni mkajipange. Kwa sababu ya kubakiza timu
wanajipanga kwa ajili ya nini?
Pambana kubaki ligi kuu.
ligi kuu, wakajipange.
Ndio.
Mwalimu mpya Sajigwa, kwa walichokiona jana kwenye timu yake akafanye tena evaluation, afanye namna ya kuona sasa tunapigaje hesabu nzuri za kuifanya timu iendelee kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Mimi namuunga mkono Nsajigwa.
Kwa hiyo kwa Meki, kwa rafiki yako Meki, kwa rafiki yako Meki, kwa rafiki yako Meki na Mbeya City yake, naye kwenye ligi kuu anachechemea huko.
Umetolewa jana, safi kabisa. Mahesabu mazuri. Meki Mbeya City, ne ligi kuu Mbeya City Meki naye hana maisha mazuri.
Hali nzuri.
Ana alama 13. Si ndio? Michezo mingi kuliko alama. Anaenda kucheza na Singida Black Stars. Singida Black Stars kwa malengo ya jumla unamuona kama ana fit hivi kwenda kufika mbali kwa sababu ameshatuonyesha kwamba anaweza, si ndio? Mbeya City sioni kama wana hiyo pride ya kusema kwamba Mbeya City anapaswa kwenda kuwa miongoni mwa timu nne za ushiriki. Sio kweli, msuli huo hawana. Kwa hiyo na wenyewe wanapaswa pia kuwa sehemu ya prisons.
Sawa, sasa nani ambaye anastahili kuwa katika hii hatua ambao unamuona kwamba kimalengo kwa ujumla anaweza akatimiza malengo yake na huku pia akapambana? Unazungumzia wale wakubwa wanne.
Wenye msuli tu wa kifedha. Unajua bahati nzuri mashindano ya CAF bana hayana uongo uongo, hayana usamjo usamjo. Yanataka uwe una vitu kweli. Yaani tuwe tu
Mtibwa Sugar imechukua
Mtibwa
kombe hili wakati huo kipindi
alikuwa na hela kaka.
wakati huo.
Mtibwa sio maskini. Mtibwa alikuwa na hela nyingi sana. Umeona? Bajeti ya Mtibwa ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo hata kushiriki mashindano haya ilikuwa ni wao, lakini kuna timu kusema ukweli, to be honest, ni ngumu sana kushiriki mashindano haya. Yaani leo hii
Lakini siku hizi CAF si umeweka kuna wanawapa dola ngapi
Andrew,
Wapi?
CAF timu za
Hizo ni dola ambazo unapata wewe. Unatakiwa wewe uanze kwanza safari.
unaona kwenye hizi timu 16 ambazo zimebaki kuna timu ambazo sio Simba, sio Young Africans, sio Azam, pengine sio Singida ambazo zinaweza zikapambana kufika hatua ya finali.
Namungo,
Namuona Namungo Dodoma Jiji ana nafasi, na mwingine naweza kumwangalia nani umemtaja Namungo eh?
Dodoma Jiji, TRA
TRA
ana uwezo wa kupambana.
ana uwezo wa kushindana, lakini bado unaona
Afike finali. Afike finali.
TRA anaweza kufika finali.
kwa sababu hizi mechi za mtoano anaweza akaenda, kwa sababu unamuona nani anaweza.
TRA sio kwamba ana hela. Unajua TRA, Yaani TRA unajua hawakujipata. Yaani TRA sio kwamba wana shida financial. Yaani TRA hata akipata opportunity ya kucheza
Wewe lini ukasikia TRA wana shida na hela? Wewe lini ulisikia TRA wana shida?
Sasa kwani timu ina miaka mingapi kwenye ligi?
Hata kama ingekuwa imeanzishwa jana, wewe TRA ulisikia lini kwamba wana shida?
Kuna timu, yani kuna timu unajua kabisa hawa
TRA hawana shida ya hela.
TRA hawezi kuwa na shida kaka.
hata ndio ngombe.
Shida utakuwa nayo wewe.
Sio kwamba yani kuna walikuwa hawaja
Yaani shida ya TRA ilikuwa issue yao ya wachezaji ilikuwa haijakaa vizuri ya wachezaji.
Ni issue ya usajili nadhani. Kwa sababu walivyoichukua timu ilikuwa tayari dirisha la usajili ishafungwa.
Yeah.
Zimepita. Alafu kulikuwa na kesi nyingine hapa za wachezaji wao
Ikabidi watumie wale wachezaji wale wale.
Yaani mimi timu nazosupport, yaani ukiacha Simba, Yanga, Azam, Singida.
si nini na nini hazijatimia. Na Singida.
Yaani mimi ninawasupport Dodoma, TRA, Namungo,
JKT huwaoni?
Namungo wenyewe na mimi naona JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Basi mimi
Hizi timu nne zikipata opportunity ya kucheza fainali au hata za kuwa mabingwa na wana uwezo mzuri financial kutuwakilisha kimataifa.
Katika hao wote mimi namuona JKT Tanzania zaidi.
Lakini the best
unamwona JKT Tanzania zaidi katika timu, katika kundi la zile timu nyingine.
Kama katika hao wote hizo alowataja hizi nne hizi. JKT Tanzania namuona nafasi kubwa.
Sawa.